Click Master, karibu sana.
Naam, naam.
Tuko poa?
Ah, tuko poa kabisa, tuko poa.
Tuko vizuri kabisa.
Yes, tuko sawa kabisa.
Bwana, tukupongeze kwanza.
Mm.
Nilipe ni moja kati ya ngoma ambayo imeondoka sana sana
Sana.
Aise
sana.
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 Yaani imeondoka sana, kila ukiscroll tu Nilipe, yani na kila mtu anafanya challenge na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yes.
Na moja kati ya kitu ambacho kimefanya wimbo upendwe ama uende zaidi ni ubunifu ambao umeutumia kwenye challenge yako.
Mm. Yes. Mm.
Mm.
Yes.
Yaani ni kitu fulani hivi cha tofauti kabisa, mavazi ya tofauti, dancing style yake ya tofauti.
Mm. Yes. Yeah.
Idea ilikuja vipi?
Bana, idea jinsi ambavyo ilikuja huu wimbo wa Nilipe ilikuja kwenye mazingira magumu sana. Yaani nakumbuka hiyo siku nilikuwa stressed sana, yani nilikuwa na mawazo mengi sana.
Mm. Mm.
Mhm.
Alafu kama unavyoelewa sisi vijana bana tunakuwa tuna mambo mengi na nini, mixa mwenye nyumba na kudai na nini zile, unajua.
Yeah, exactly.
Kwa stress lazima zinakuwa nyingi kidogo. Kwa nilikuwa na tamani hata nitoke maybe niende sehemu nika chill nini ili kidogo ni refresh mind.
Mhm.
Lakini kuna wanangu ambao tuko nao pale studio, kwa sababu sisi ni watu wa studio na nini.
Yeah.
Mwanangu akanishauri akaniambia, da mwanangu, yani huo muda ambao unatamani utoke uende sehemu ukarefresh mind, si bora hizo hasira zote uzitoe uzihamishe kwenye kazi. Mimi naamini ukikaa hapa
Mm.
Mm.
studio unaweza ukapata kitu kikali afu kikawa noma kabisa. Kweli sikupuuza mawazo ya mwana, nikakaa pale nikaanza kuchora idea kama ile.
Mhm. Mm.
Ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu mimi nilikuwa nimetengeneza tu verses zile za mwanzo afu nilikuwa sielewi sasa hii nyimbo nataka kuiweka ni, yani nilikuwa sijui hata ni nyimbo ya namna gani, naweza nikaweka kitu gani ambacho kinaweza kikawa unyama zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nimepata tu verses za mwanzo.
Mm.
Baadaye baada ya kuhangaika sana, yani nilitumia muda mrefu sana.
Mm.
Yani nilitumia muda mrefu sana kufikiria naweka nini hapa. Lakini nikaja kukumbuka kwamba da, unajua kuna vitu watu wamevikosa masikioni kwa muda mrefu. Kwanza ukisikiliza nyimbo za Nilipe kama ishawahi kutoka basi ni zamani sana. Kwa hiyo nikaona nikiweka idea kama hii inaweza ikawa noma sana.
Mm.
Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo tumepata kitu kama hicho kinaenda vizuri, kwa ni jambo la kushukuru.
Yep.
Idea haikutoka kwenye nilipe nisepe faster. Nilipe nisepe.
Ah, hapana, hapana. Unajua vitu ambavyo tunaviimba vipo kwenye mtaa, vipo kwenye mtaa, na ukiangalia mapenzi sio wengi wanaimba mapenzi, lakini kila mtu anaimba kwa aina yake.
Mm. Of course, yeah.
Mimi ninapokuwa natengeneza hiyo nyimbo sikuifikiria hiyo nyimbo, mimi nilitengeneza mimi kama mimi tu
Mm.
No, yeah.
yani. Yes.
Okay.
Ulikuwa unapitia situation hiyo pengine labda kwa sababu unasema ulikuwa una matatizo, labda kuna watu ulikuwa unawadai, kwa hiyo unamalizia hasira yako
Ulikuwa na stress.
Au wanakudai wewe?
kwenye microphone. Mm?
Yes, of course, yani mimi nilitengeneza tu kama idea, ila ukiwa binadamu tu ambaye umekamilika kwa kawaida lazima udaiwe au udai. Yes, iko hivyo, yeah.
Yes, ni kweli. Sasa ukaamua kupita na sisi wenye komwe. Jamani.
Ah.
Muone na komwe lake.
No sana. Yes, kitumbo kama papai.
Mm.
Oh yeah.
Noma sana. Yeah.
Anyways, nafikiri ni moja kati ya ngoma ambazo zimeenda sana sana on TikTok na nini.
Mm. Yes. Mm.
Tumezoea kuona kazi huwaga zikienda, approach kutoka kwa wasanii au ile attention inakuwa kubwa na
Mm.
Yeah.
Yeah.
approach inakuwa kubwa pia kutoka kwa wasanii kufanya remix na nini.
Mm. Kweli. Yes.
Labda kuna ambao tayari wameshafikia au wameshakufikia kwa ajili ya vitu kama hivyo, remix and stuff like that.
Yes, mipango ipo, tupo tunaandaa, tuna arrange na namna gani ambavyo tunaweza tukaifanya ngoma iondoke kiukubwa zaidi.
Mm.
Mimi by the way ni music producer na huu wimbo nimeuproduce mimi mwenyewe, na hii
Mm. Okay.
Okay.
sound ambayo nimekuja nayo ni mpya, sidhani kama amewahi sikika. Kwa hiyo ni sound ambayo nimekuja nayo inaitwa Afro Combo. Kwa hiyo ikitokea nimefanya remix na mtu mkubwa, kwa hiyo itaipa nafasi kubwa hii sound ambayo nimekuja nao, lakini pia aina ya muziki ambayo nimekuja nao. Kwa hiyo ni mipango ambayo ipo naiandaa na natamani sana iwe surprise kwa watu wakae mkao wa kula, wakae attention muda wote, jambo lolote linaweza kutokea.
Mm. Oh yeah.
Okay.
Mm.
Na naweza utakubaliana na mimi kwamba hii ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kukutambulisha. Pengine labda ulishawahi kutoa kazi nyingine hazijawahi kwenda kama ambavyo imeenda hii ngoma.
Yes, of course. Yeah.
Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imekutambulisha na imekupa ukubwa wa hali ya juu kabisa.
Ni kweli.
Ndio
Ni kweli
Yes.
maana hata utaona kuna mastaa wakubwa sana wanafanya challenge
kabisa. Mm.
Wana, yeah.
yako.
Yeah.
Mtazamo wako ni upi kwa baadhi ya wasanii ambao naweza nikasema ndo kwanza wameanza kwenye game na wamekuwa wanafanya muziki, lakini lawama zimekuwa nyingi za tunabaniwa, sijui tunafanyiwa nini na nini na nini.
Mm. Mm.
Wewe mtazamo wako ni upi?
Mm.
Ni mtazamo wako ni kwenye kutoa kazi nzuri au mtazamo wako ni upi?
Yaani kutoa kazi nzuri peke yake haiwezi kutosha. Yaani kama kuimba ni watu wengi wanaimba sana.
Mhm. Mm. Oh yeah.
Yaani weza hata mimi nisiwe mwimbaji wa namna hiyo.
Mm.
Lakini mimi nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha ya sanaa, lakini pia na maisha ya kawaida.
Mhm. Mm.
Kwa jambo lolote ambalo unataka kulifanya, basi make sure kwanza Uwe creativity. Hata kama kuna watu wameshawahi fanya kitu kama hicho, basi wewe uje na kitu fulani cha kitofauti ili mtu akikiona kitu chako avutiwe nacho. Lakini kitu cha pili, usitegemee sana misaada kwa watu.
Thank you.
Mimi kama mimi nimeamua kujitoa mwenyewe. Ningekuwa na uwezo wa fedha basi ninge toa wimbo labda ningewapa watu hela wafanye challenge na nini. Sasa kwa sisi ambao tunajitafuta, hiyo inakuwa ni changamoto, utalipa watu wangapi?
Yes.
Unaweza ukamlipa mtu akafanya challenge wakalaiki tu watu 100 asiposti muda ambao unatakiwa na nini. Kwa mimi nikaona sio case, kwa sababu power ninayo bado, mimi niko sawa, nikaona ngoja niingie mzigoni mwenyewe.
Okay.
Yes.
Of course hapo hapo kwenye kufanya challenge, kuna siku nilikuwa somewhere na comedians fulani ambapo sitowataja.
Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho walikuwa wanalalamika ni namna ambavyo una react kwao.
Yeah.
Of course wao walipenda ngoma na wakakutafuta wao wenyewe kama sehemu ya kutaka kukusupport ili wafanye challenge na vitu kama hivyo, lakini the way ulivyokuwa unawajibu ile, yani they felt like ah, dogo anatuchukuliaje, mbona kama
Yeah. Yeah. Yes.
Anawajibu kwa dharau.
yani alikuwa anawajibu kama ni unajua mimi jamani ndo yani ndo natamba hivyo ngoma yangu ndo yani ndo wakati wangu, yani kuna namna alikuwa anawajibu.
Wakati wake, lakini wakati wake
Of course walijisikia vibaya na wakaacha kufanya challenge yako. Kuna namna kuna mivimbo imeingia.
Sijajua ni wakina nani hao. Sijajua ni wakina nani hao, lakini unajua nyimbo inapotoka inapofanya vizuri unakuwa unachekiwa na watu wengi tofauti tofauti, na mfano kama hivi nyimbo inafanya vizuri ndio muda ambao mtu unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukakosana nao na nini.
kabisa.
Hao comedians sijajua ni wakina nani, lakini sijajua walinicheki kwa wakati gani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye muda wote niko nafanya content na nini ili kuhakikisha jambo letu linaondoka kama. Kwa hiyo unakuta muda ambao walinicheki mimi nilikuwa nipo nduki kwa kipindi hicho.
Na namba ya simu umeweka.
Kwa hiyo mtu unakuta anakupigia na nini, oh nataka tufanye challenge. Unakuta sasa huo muda ambao nitakiwa kufanya naye challenge haiwezekani na nini. Kwa hiyo unakuta ndo hali kama hiyo ilitokea, lakini tuko sawa. Mimi sikumbuki huyo mtu ambaye alinicheki nikamjibu vibaya. Sikumbuki ni nani.
Uliona kwamba hii ngoma itafika hapa ambapo imefika leo?
Hapana, nimekuwa surprised sana. Yes,
Okay.
Kweli.
sikujua kama
Kitu gani ambacho mwanzo kilikushtua baada ya kuitoa ngoma na kuona reaction imekuwa hivi ambavyo imekuwa?
nilianza kuona comments za mastaa wakubwa list, wakiwa na comment tofauti tofauti. Yaani kila clip nikipost naona kuna mtu mwingine ka comment na nini. Kuna clip yangu hiyo ambayo nilitoa ile ambayo nakatika sana viuno, ikaanza kupostiwa sana. Hapo ndo nikaanza kuona hili jambo mbona kama limeanza kubasti. Hapo hapo nikaona safari.
Ni ngoma ngapi before this ambazo labda zimeshawahi kubuma tuseme, au umeshawahi kujaribu lakini imeshindikana before kutoa hii Nilipe na ikaenda viral kiasi hiki?
Yes, nimeshaitoa wimbo mmoja unaitwa Nitulie, nishaifanya wimbo unaitwa Achika, zote hazikufanya vizuri sana. Nikatoa wimbo unaitwa Blind, haukufanya vizuri sana. Nikaja nikatoa wimbo unaitwa Utukutu, ule ulifanya vizuri, lakini ni wimbo ambao uliondoka wimbo, mimi sikuondoka. Yaani watu wanaufahamu tu, lakini mtu aliyeimba
Okay.
Msanii.
hawamjui.
Na unahisi
Nikaja nikatoa watu, hii saizi ndo nimetoa hii Nilipe. Kwa hiyo hii Nilipe imenitambulisha vizuri, yes, nashukuru.
okay. Na unahisi kitu gani ambacho sasa kimekuwa tofauti kwa Nilipe na hizo zingine? Do you think ni maandishi au mashairi yako ama ni dance ambayo umekuja nayo na muonekano na vitu kama hivyo?
Kama nilivyozungumzia hapo awali, yani kuimba vizuri haitoshi yani. Kama kuimba vizuri, watu wengi wanaimba vizuri.
Watu wanaimba ya.
Issue tu ni ubunifu. Sasa kitu chako ukishaimba unafanyaje ili watu wakipokee? Ndio maana unaona tumekuja na style fulani hivi ya miuno kama hivyo. Yani unajua watu wamezoea kuona mtu anapoenda kudai deni anaenda kwa shari, si vurugu, si nini. Lakini mimi nimeiweka tofauti. Yani nimeenda kukudai afu nakupa burudani kidogo.
Kwa upole.
Yani
Lakini kwenye video yako nimeona udaiji wako mtu umembeba begani alafu mmeenda kwenye bodaboda.
Jamani.
Alafu vile viuno nilitegemea pia zaidi kuviona kwenye video, lakini imekuwa tofauti. Hii ilikuja, viuno vilikuja baada ya kutoka video na kuona challenge inafanya vizuri au ilikuwaje yani? Kwa sababu kwenye video nilitegemea nione hivyo viuno, lakini umetupa kwa asilimia chache sana tofauti na mategemeo.
Unajua unapokuwa unatengeneza video watu haitakiwi wakalili. Yaani unapotoa video unatakiwa uje na kitu kipya, yani kwamba mtu akiona awe surprised, kuna kitu alikitarajia afu anafika anakutana na kitu tofauti.
Okay.
Sio kwa ubaya, viuno vipo pale mwishoni, lakini si viuno kama viuno si wanaviona jamani kwenye challenge tunaviona.
Naambia wewe ni mtu wa Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Yes, of course, mimi ni mtu wa Mbeya.
Wa nyumbani.
Wa nyumbani kabisa. Mbeya sehemu gani?
Mimi ni mtu wa Mbeya, Mbeya Uyole pale.
Okay.
Oh, nice.
Uyole.
Mjini kabisa. Na natamani kujua hii Muonekano wako uliletwa na kitu gani? Kwa sababu nimeona sasa hivi imekuwa kama yani ndo official, watu wanaona kama una muonekano huo.
Yes. Watu wameshanizoea hivi. Yani hizi nguo zimekuwa maarufu sana. Yani hata nikiwa nafanya challenge, nikiwa nafanya tu watu washaja tayari wanaona kama show. Unajua zile. Kwa hiyo hizi nguo ni mimi plani zangu hazikuwa ni wewe navaa nguo hizi kwenye kila challenge. Nilianza challenge za kwanza nilikuwa navaa nguo tofauti, na mimi plani zangu nilikusudia kwamba kila challenge nitakuwa natoa nitavaa nguo tofauti, lakini ni old school.
Okay.
Lakini nilipovaa hizi nguo na kufanya challenge, challenge ilipokelewa vizuri sana. Watu walikuwa wanazungumzia miuno, wanazungumzia nguo ambazo nimevaa, kwa nikaona da, kwa sababu watu wamenipokea hivi basi ngoja niondoke hivi hivi, kwa sababu mimi si msanii ambaye najitafuta, nitakiwa niwe na identity yangu. Kwa nikaona sio case kama nikiwa naendelea kuzipiga hivi na nini.
Ngoma ikiwa unafanya vizuri kama hivi, mara nyingi wasanii wamesema wengi wa A-list wamekuwa na comment, lakini mara nyingi waga tunaona wasanii wengi wanataka kujump in kwenye kufanya remix na vitu kama hivyo.
Yes, of course.
So far mpaka sasa hivi ni wasanii gani ambao wamesha kutafuta kwa ajili ya kuweza kufanya challenge ya Nilipe?
Yeah.
I mean remix ya Nilipe.
Wasanii tupo ambao tumeongea nao, lakini sasa unajua hivi vitu kuna mtu huenda hapendi kutajwa, ndio maana nikasema natamani sana iwe surprise.
Tupo.
Kama nitafanya remix basi watu tu wataona tu. Yaani hata ikiwa ndo hatua za mwanzo mwanzo tu lazima tu nita
Okay.
Unaona remix ngapi? Sorry, kwenye remix hapo. Unaona ni remix ngapi au ni remix moja yenye wasanii wengi?
Kwa mimi jamani mtaniua.
Tunajua yani ngoma huaga kama hivi ziki blow up, unategemea kuona vitu kama hivyo vikitokea.
Yeah. Yaani issue tu ni arrangement. Unajua issue ni arrangement. Kama hao wasanii watakubali kuafiki. Mimi nipo tayari, yani hata wakifanya watatu wawili. Kwa hiyo issue tu ni arrangement. Kama maliziano watakuwa sawa fresh tunaua, kama akitokea mmoja huyo sio mbaya, tunaua naye pia.
Okay.
Ukikutana na comment kama hii, jamaa anaimba ana sound kama Mbosso, wewe unaichukuliaje?
Yeah.
Na umeshakutana na comments kama hizo?
Najisikia vizuri sana kwa sababu Mbosso ni mtu mkubwa anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nikiimba kama yeye, kwani kuna ubaya gani?
Kwani kuna ubaya gani?
Najisikia vizuri. Yani ukiona unafananishwa na mtu ambaye anaweza na anafanya vizuri, sio mbaya. Yes.
Umeshakutana na hizo comments?
Yes, niliziona. Niliziona na huenda tukawa tunafanania kama hivyo, au watu wanafananisha kwa sababu mara nyingi huwa wananiona naye Mbosso.
Okay.
Mara nyingi huwa wanakuwa naye napiga naye session na nini. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni music producer.
Okay.
Kwa hiyo huenda comment zikawa zinasemwa kama hivyo kutokana na kwamba mara nyingi tu huwa tunakuwa na nini, tunatengeneza.
Okay.
Yes.
Meaning tutarajie kazi yako na Mbosso maybe in a near future? Labda kwa baadaye.
Yes, of course tutarajie, kwa sababu Mbosso ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
Okay.
Sidhani kama anaweza akanikazia. Eti brother utanikazia kweli?
Of course, kama ambavyo umesema hapo awali kwamba umeanza harakati zako ukiwa Mbeya as a producer.
Yeah.
Natamani kufahamu ni msanii gani wa kwanza ambaye alikuamini pengine akasema okay, sasa CLICK MASTER una kitu, hem tufanye kazi, mkubwa ambaye kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa huyu bwana mimi alinisogeza kwenye career yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa ni mshukuru kaka mkubwa Marioo. Yaani yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kuniamini, na kwenye album yake ya The Godson niliproduce nyimbo 4.
Okay.
Na ni producer mpya, imagine. Kwa hiyo alinipa heshima kubwa sana na mimi pia nilijisikia vizuri, na hiyo nadhani ndio mpaka unavyoniona mimi hapa. Huenda hata watu wasingekuwa wananifahamu. Kwa hiyo kupitia kile kitu kimenisaidia sana watu kunifahamu na nini, lakini pia mimi pia kupata nguvu ya kuendelea kufanya kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo shout out sana kwako kaka mkubwa Marioo.